Unaweza ukatuambia moja kati ya changamoto ambazo umekutana nazo katika hustling za maisha, hali ambazo zilikufanya wakati mwingine ukaanza kukata tamaa, lakini ukavuka, na unatamani kushare na kijana mmoja ambaye yuko katika hali ya huzuni, haoni kama kesho yake itakuwaje?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli changamoto katika haso ni nyingi, tukiongea katika uhalisia, lakini katika hali ambayo naweza kushare na vijana wenzangu, changamoto ambayo ni mbaya sana na nimeiona kwa wengi sana katika pitapita zangu katika mikoa mingi na miji mingi, matarajio ya watu au watu wanapenda kuangalia muonekano wa mtu. Naona mtu amekuja amevaa kawaida, hujui ni mtu wa namna gani, hujui Mungu amewekeza nini ndani yake. Kama hivyo najua kabisa kila mtu aliyekuja duniani ana kitu cha kufanya cha Mungu. Iwe ni mweusi, iwe ni mweupe, iwe ni mwekundu, iwe mtu wa rangi yoyote, iwe ni mfupi, iwe ni mrefu, iwe ni mnene. Sasa dunia imeweka mtazamo kwamba anayetakiwa kupata kazi aina fulani ni mtu mwenye mwili fulani mkubwa kidogo, awe na kitambi kidogo, yamkini awe mrefu, awe mnene kidogo. Sasa watu ambao tuna, kwa mfano sisi utakuta una mwili wa kawaida kabisa, specialist wengine tuna mwili ya kawaida kabisa. Mtu anakutazama, unaomba kazi, naomba hii kazi, anakuangalia, anakupandisha, anakushusha, anakudharau. Hata umeenda kufanya huduma, unafika pale anakuangalia mara tatu mara nne, ufanani, anaona umeletea mtu wa namna gani, lakini anasahau kile kitu alichoweka ndani yako. Na baada ya wewe kuanza kufanya kazi ya Mungu, ndipo anaanza kurealize kwamba oh no, huyu kijana kumbe ni wa thamani hivi. So ni changamoto ili nikatisha tamaa sana mwanzo, nikawa napambana nayo. Nikifika eneo nawaambia mimi ni mtumishi wa Mungu, nafanya 1 2 3. Wakikuangalia hawapati picha kwamba inawezekanaje. Anakwambia wewe utafanya hiki. Unaona? So niwatie moyo vijana wenzangu ambao wananisikiliza. Yamkini unakutana na changamoto kama ya kwangu. Unafika eneo fulani, unaomba mazingira fulani ya kazi, wanakutazama tofauti. Wanakutazama kwa muonekano, kwa mazingira ambayo yanaonekana kibinadamu, na wanakujaji na wanakukataa. Na hasa hii tabia ya kukataliwa sio kwa namna ya kwamba paka uwe na labda we labda mdhaifu wa mwili ama kilema ama nini. No, unaweza ukakataliwa kwenye mazingira fulani kwa sababu ya labda wewe una CV fulani, hujasoma vidato vingi yamkini. Unaweza kuwa umekataliwa kwa sababu wewe yamkini labda unachokifanya wale jamii yako ulionayo hawakipendi. Nikutie moyo kwamba kile unachokifanya kama tu ni chema na kina maana kwenye ufahamu wako, na unajua kuna kitu kwenye hichi kitu na Mungu ameweka maono ndani yako, hasa hiyo noti, hiyo kitu. Biblia imesema hivi, nizungumzie hapo, ikasema hivi, ninawezaje kutulia Mungu akiweka kitu ndani yangu? Kwa mfano, wewe unasikia kitu kiko ndani yako kinakwambia kabisa unatakiwa kwenda kufundisha kitu fulani, au wewe uwe mtu aina fulani. Ni wito Mungu ameweka ndani yako. Unaweza kuwa sio kwenda kuhubiri, unaweza kuwa sio kuimba kama mimi. No, unaweza kuwa wito wa aina tofauti, au wito wa kwenda kuangalia yatima, wito wa kwenda kusaidia mahospitalini wa ambao hawajiwezi. Ule wito unakuwa umejaa ndani yako. Je, watu wanakutazama vipi ukishaanza kufanya hayo mambo? Watu watakuonaje? Unaona, ni changamoto kubwa sana. Hiyo nimetolea mifano tu, lakini najua wale wanaonisikiliza wanaelewa kile anachokipitia mtu mmoja mmoja. Kinakutia hasira, unaona kana kwamba hufai, au vile unavyosikia ndani yako sio halisi. Unaona, unaanza kukata tamaa, unaona no, labda hichi alichoweka Mungu ndani yako labda sio kweli, ngoja nikiache. Lakini ukilala ukiamka, unasikia kinakuamsha, kinakusukuma kafanya hichi kitu, unasikia mle msukumo ule, ile nguvu unayoisikia ndani yako ile ndio nguvu ambayo inaweza kukufanya wewe ukafanya ile kazi. Kama Biblia ilivyosema kwamba huwezi kutulia ikiwa Mungu ameweka kitu ndani yako. Kama kijana, nikutie moyo, chochote unachokifanya, kama tu sio dhambi, kama tu sio makosa katika jamii ulionayo ama kwa mbele za Mungu, kifanye kwa bidii, kifanye kwa bidii sana. Maana mikono milegevu pia haina baraka. Unapokifanya kwa bidii, haijalishi hii naomba niongee, haijalishi wamekutazama vipi, haijalishi wanaokusikiliza saa hiyo ambao umewapelekea hicho kitu wamekipokea vipi. Kama wewe unayo imani juu ya kile kitu na unasikia msukumo wa nguvu sana na unajua hakuna dhambi katika hicho kitu, kifanye kwa bidii, usikate tamaa.
Usikate tamaa. Biblia ikasema hivi, kila jambo na wakati wake. Yamkini ni wakati bado hujafika. So inakupasa uendelee kufanya mazoezi ya hicho kitu, haijalishi wanakikubali. Iko mifano mingi ambayo ningeweza kuitoa, lakini kwa ajili ya muda, ambayo kwamba kuna watu walikataliwa, walionekana hawawezi, wako hadi marais, wako wengine sasa ni wabunge, walikataliwa kabisa, waliambiwa wewe unaweza kufanya hichi. Mfano tu mwenyewe, mfano halisi mimi mwenyewe, mimi ni mwimbaji, wengine wataita msanii si mara nini, lakini totally kabisa mimi ni mwimbaji. Sawa. So kuna kipindi nilianza kuimba, nilikuwa nasikia ndani yangu kuimba. Haikuwa ghafla tu nikaanza kuimba, hapana, nilikuwa nasikia msukumo. Nilipoanza kujaribu kuimba, walinicheka sana. Kuna vile vikundi mbalimbali wakasema na wewe umo, na wewe ni mwimbaji. Nilikuwa naonekana mtu ambaye nimepoteza dira, lakini kwa kuwa kilikuwa ni ndani yangu msukumo wangu, nilishika moyo wangu, nikakaza uso, nikasema sitorudi nyuma. Kwa kuwa nakisikia ndani yangu na nina imani sio kitu kibaya nitakifanya.